Kwa jina ninaitwa Dora Magnus Buzaile, ni afisa tawala ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye alikuwa ndo mgeni rasmi kuja kuzindua mechi hii ambayo imeanza leo. Nimekuja kumwakilisha kwa sababu ya shughuli za kiserikali. Mechi ya leo imekuwa ni nzuri na imekuwa ni ina uitikio mkubwa ukilinganisha ndo mechi ya kwanza kama tunavyoona, na ukizingatia kwa mkoa wa Kigoma tuna vipaji vingi mkoa wa Kigoma, na nafikiri Tanzania na dunia pia wanafahamu tunaibua vijana wengi ambao ni wachezaji wazuri, wanaenda ndani na nje ya nchi yetu na wanafanya vizuri. Kwa hiyo ninaamini kwa kitu hiki ambacho kianzisha au ambacho mataasisi yetu au vyombo vya usalama barabarani wanaendelea kutoa elimu ya kutosha, na ukiangalia jinsi ilivyokuwa nyuma na sasa, kuna elimu ambayo inaonekana kabisa inafanya vizuri katika usalama barabarani, na wenyewe wanazingatia kufuata zile sheria za usalama barabarani wakivaa helmet na taratibu zote kulingana na mujibu na taratibu za serikali. Tunaamini kama nilivyosema, vijana ni taifa la kesho. Hawa ni baba wanaotarajiwa. Kwa hiyo baada ya ligi hii ninaamini kuna kitu ambacho watakipata kwa ajili ya familia zao na taifa kwa ujumla.
Na leo ni tarehe 27 mwezi wa 10 rasmi tumeanzisha mashindano yetu ya Main FM Cup, mashindano ambayo yataenda kwa majuma 7 na yanashirikisha timu 8, na leo tumeshuhudia mechi ya kwanza ya ufunguzi wa ligi, na baada ya hapa tutakuwa tunacheza michezo kila weekend, kwa maana ya kila Jumapili tutakuwa tuna mechi moja. Mechi zetu sisi zitakwenda kwa utaratibu wa mtoano. Baada ya hapo tutakwenda nusu finali, alafu tutacheza finali. Na katika hili mashindano haya tutakuwa na mshindi wa kwanza ambaye atapata kikombe pamoja na fedha taslimu milioni 1, lakini pia atapata na mtungi kutoka kwenye kampuni ya gesi ambaye ni wadhamini wetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana sana, tutaendelea kukutana katika maeneo haya Kigoma, viwanja vya Kigoma. Baada ya ligi hii tutakuwa na mwendelezo wa, kwa maana ya kila mwaka tutakuwa tuna msimu wa ligi ya Main FM Cup. Sasa hivi huu ni msimu wa kwanza, lakini mwakani tutakuwa na msimu wa pili, na tumeanza na timu 8 kwa sababu ya ugeni wa mashindano haya, lakini mwakani tutaongeza timu na matokeo yake ligi itaendelea kuwa kubwa zaidi kwa upande wa Kigoma. Impact ya ligi hii tuna mambo matatu ambayo tunayasimamia katika ligi hii. Cha kwanza ni kufikisha elimu ya usalama barabarani ambayo tumeshirikiana na watu wa vyombo vya usalama barabarani wakiwa wakuu wa polisi pamoja na wakuu wa trafiki. Lakini la pili pia tunatoa elimu ya uwekezaji. Tuna taasisi mbalimbali ambazo tunashirikiana nazo kuhakikisha kwamba kupitia mashindano haya tunapeleka elimu ya uwekezaji. Lakini la mwisho tunapeleka elimu kwenye masuala ya afya ya uzazi. Hayo ndio mambo matatu makubwa ambayo tunayasimamia katika ligi hii.
Nipo kwa hapa kwa niaba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Kigoma, tukiwa kama sehemu ya wadhamini wa mashindano haya ya Main Cup FM, na tuko hapa kwa lengo la kutekeleza mpango mkakati wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kuwashirikisha wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakuwa tunashirikiana na Main FM kupitia mashindano haya kuweza kufikisha elimu kwa wananchi ili waweze kujiepusha na vitendo vyote vya rushwa ama vishawishi, na kuweza kuwa sehemu ya utoaji wa taarifa ya vitendo vyote vya rushwa ambavyo vitajitokeza katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hivyo kupitia mashindano haya tunatoa wito kwa wananchi kuweza kushiriki kutoa taarifa katika ofisi za TAKUKURU kupitia namba 113 ili tuweze kushughulikia vitendo vyote vya rushwa ambavyo vitaweza kujitokeza.
Kwa majina anaitwa Badru Athmani Songwa, nipo hapa kwa niaba ya meneja wa kampuni ya Tigo mkoa wa Kigoma. Sisi kama kampuni ya Tigo tunapenda kuwajulisha wapenzi wote wa football kwamba hii ni kama fursa ya vijana kuinua vipaji. Pia tupo hapa kwa sababu ya kuhakikisha mawasiliano yanapatikana kwa wingi na kwa ajili ya kuwatengenezea mazingira rafiki wananchi. Lengo ni kuhakikisha usalama wa mawasiliano na wanaenjoy mpira na redio pendwa wakiwa wanasikiliza vizuri bila shaka la aina yoyote. Kwa hiyo tunawakaribisha wote ambao watakao kuwa wako mbali na viwanja hivi vya Kawawa waweze kusogea.